Baada ya kushukiwa kula nyama ya ng'ombe walio na ugonjwa wa kimeta. Mkurupuko wa ugonjwa huu umeripotiwa maeneo mbalimbali ya Kisii, hasa eneo la Bobasi. Aidha, mifugo kadhaa wameripotiwa kuaga.
So in this family, the four who were seriously sick came from this family, but we were also told there are some other people who consumed the meat and they were presenting with mild gastrointestinal symptoms, and they apparently did not want to come out to report their symptoms. Out of those four, one of them was critical. He was actually admitted at our ICU in the KTRH, but I'm happy to report that he is well now, he's at home and recovering. So far, we have not lost anybody to the disease. And we keep on monitoring. We have our rapid response teams on the ground to ensure that people do not consume any meat that has not been inspected, or they don't consume any animal that dies mysteriously. So what we advise people, once you see an animal that has died mysteriously, please report to the authorities. We have our sub-county disease surveillance officers, we have the vet officers, we have the sub-chiefs and the chiefs. Report immediately so that we can investigate. Like for example, in this case, they were able to report.
Na kuna ndugu yangu mwenye ameathirika mkono, mwingine kichwa iliangalia nyuma, mkono inafura, hata ng'ombe zake ziliisha zote. Serikali na waomba kupitia gavana wetu wa Kisii County, tumeathirika sana. Tumepata shida ambayo hatujawahi kuona kwa hii kijiji. Wanakijiji wote kutoka hapa mpaka kwa mpaka huko mahali tunaenda mpaka Nyacheki huko tumeathirika sana. Kuna ng'ombe zimeisha kwa kijiji hapa. Sasa tafadhali serikali tusaidie.
Ng'ombe yangu ilikuwa tatu imekufa. Nimeamka asubuhi na kuta imeanguka chini, lakini hajakufa. Ninaenda kutafuta daktari, akikuja anapata imekufa. Watu ninaita mtu anakuja kuangalia na watu wengine wanapata inakufa, wanakuja kutoa ngozi. Kama wanapata kutoa ngozi, wanatoa nyama, ingine wanakula, ingine wanazika.
Viongozi wa Tana River wamelipiga jeki agizo la Rais William Ruto kuhusiana na kufufuliwa kwa